Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa Police Sacco, jiji kuu la Nairobi. Mwendo wa saa 2 asubuhi hadi sasa wakishuhudia ngarambe mbalimbali ndani ya uwanja huu. Kumbuka amelala au amechukua sare hapo Murang'a Seal kutoka ugenini dhidi ya Kariobangi Sharks, ila sasa ni fair play au mchezo wa undugu, mchezo unaoleta watu kwa amani, mchezo unaoleta watu pamoja katika maendeleo ya kila siku. Lakini Bernard Mwalala kikosi chake lato mchezo siku ya leo itakuwa ni Enoch Omari, wana mvinyo Tusker FC chini ya uangalizi wa mwalimu Robert Matano the Lion. Mwaka 1964 kwa mbali kule unamwona Bernard Mwalala anasema ndio basi, moja kwa moja bismillah, kipenga kinalia. Kajos anaugeuza upande pili kumtafuta Erick Kapaito, unakaa uzuri Kapaito,
Cross yake Boniface Onyango Kajos, control ya kwanza nzuri, akaachilia fataki Erick Kapaito.
unakatwa bado. Levi Joseph nageuka uzuri hapa, piga pembeni kwake Erick Kapaito tena. Kapaito mtafuta Boniface Onyango Kajos, jaribu kuileta cross huku, anakwenda chini na nyanyuka, nafasi kwake Kapaito, kwenda kitu ndani, chuma balaa, anawanyanyua kule Narok, anawanyanyua kule Namanga. Erick Kapaito kula chuma hicho, alikuwa na hamu kweli kweli yake Gabriel Andika, amempata mwisho. Sema twende twende twende, kata tu, kata baba. Mchezo wa pili
Ilikuwa ni cross nzuri yake Joseph Levin, kacheza naye Erick Kapaito, ikaishia kwake Boniface Onyango Kajos, chini kwa chini tu, Lawrence Luvanda akampa naye akaachilia fataki nzito kweli. Wote walikuwa wameuona mwamuzi wakati na line tu, wakasema hitaji VAR hii na slow hata wameuona kitu kinajaa ndani ya kamba, wakifunga goli la kwanza.
aliukanyaga uzuri kabisa Lawrence Luvanda na Erick Kapaito ikawa hana budi bali kuweza kuzika kile kibuyu. Anaianza fupi tena pembeni kule, leta ndani, kichwa chake Kapaito anakataa Andika, anakwenda chini, mabao yanafungwa tu. Rais wa shirikisho la soka ndani ya taifa la Kenya Nick Mwendwa yuko vile vile akiwa na afisa mkuu mtendaji Barry Otieno. Dakika 12, Tusker goli 1, KCB 0. Kapaito na ukanyaga uzuri, Lawrence okoa,
Tazama alivyojenga kwa uzuri Erick Kapaito akamwandalia Lawrence Luvanda, lakini ananyumbuka kwa uzuri zaidi Gabriel Andika. Leo ana kazi kubwa sana, pasi mpenyezo yake David Odoyo Dadi akajaza tena Erick Kapaito.
Pata ikabu, jaribu kupiga mwenyewe Stephen Etiang, anatafutwa James Mazembe Ogachi, anamchenga mtu Mazembe, okoa okoa Bwire,
Aliandaliwa uzuri James Mazembe akamtoka Mike Kibwage kama anamaliza na mguu wake wa kushoto, akaondoka akautumia mwili wake kwa uzuri Brian Bwire na kuwaokoa wanamvinyo wa Tusker. Save nzuri yake mlinda mlango Brian Bwire akautumia mwili wake tu.
leta juu kwa juu kule, natoka Bwire anaokosa kichwa chake Utanga, leta cross nzuri, kichwa kile, okoa, wanauliza ijaingia hiyo, rudisha tena Tariza na okoa nyingine Bwire. Apollo
Ilikuwa ni kona yake Heri Tatariza, kichwa kama mkuki Stephen Etiang, lakini akawa amemakinika langoni Brian Bwire na kuwaweka sawa kabisa wanamvinyo wa Tusker.
Rambo Crispin kwake Erick Kapaito, Kapaito Eric auchenga mtu uzuri kweli kweli, Anaileta chini kwa chini huku Levin Joseph, Levin Joseph anasema tunaendelea tulipoachia. Anapiga kwenye mshono. Levin Joseph anapiga kwenye mshono. Gabriel Andika alijua kama ameuokoa, lakini wapi, ila kazi nzuri yake Erick Kapaito. Anasema kidogo kidogo chinja, kidogo kidogo chinja, haina ujanja, haiepukiki. Analala mtu. Alienda pembeni kule Erick Kapaito akamchenga Tariza uzuri, akaipiga pass kwenda hadi mwisho kule. Levin Joseph tumia mguu wake wenye nguvu zaidi. Gabriel Andika, mpira ulikuwa mzito, mkono ulikuwa mwepesi, alidhani kama anaweza kuokoa na mkono mmoja, lakini wapi,
Kazi kubwa amefanya Erick Kapaito, lakini nguvu aliyoitumia ama nguvu aliyotumia,
imeshuka kwake Bernard Mwalala. Bernard Mwalala alikuwa na ujanja mwingi sana.
tazama, aliondoa Kevin Okumu Chumsi, lakini akaondosha tena tu akautupa mbali kabisa Bernard Mwalala.
Ashanga, namna gani Odoyo, tackle from behind, ndio moja kwa moja ni njano, na anaanza kwa haraka kabisa KCB. James Mazembe Ogachi, nakwenda nje, unakosa mpira.
David Odoyo akamkwatua Derrick Otieno, na baada ya hapo akaanza haraka tu James Mazembe Ogachi.
Steven Etiang jaribu kuleta cross nzuri kule, Brian Bwire anatoka na ugusa, Daniel Sakari na uacha Kevin Okumu, bado Mazembe kwake Okumu, anazibwa tena. Levin cheza naye Baba Kalawendo, leta cross nzuri ndani kwake Lawrence Luvanda, anatuliza Lawrence, kataa, jaribu kuondoa hapa Kevin Chumzi. Sasa Gabriel Gandika anasema iwezi, siwezi tena bwana, bora ingie mwingine amalize kipigo, kwani napigwa mimi tu.
Ilikuwa nafasi yake Boniface Onyango Kajos, tachi ya kwanza nzuri, bora angemwandalia tu David Odoyo Dadi, akaona isiwe tabu, akaachilia fataki kutokea mbali Lawrence Luvanda. Leo matobe amekuwa mengi tu, amefanya kazi kubwa Gabriel Andika, kama sio mkono wa kulia basi ni mkono wa kushoto. Gabriel Andika
Ameonyesha ishara tayari kuwa afanyie mabadiliko, hawezi kumaliza mchezo. Itakuwa ima ni Lazaru au anakuja Brian Olang, kisha moja kwa moja anasema ndio tumalize 45 za lala salama. Karibu sana popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Ligi Kuu Taifa la Kenya, yuko uongozini Tusker FC magoli mawili, KCB wakiwa na tairi. Karibu katika kipindi cha lala salama, karibu katika 45 za kipindi cha pili kuweza kutathmini au kuweza kujua ni nani itakuwa anaondoka na alama tatu.
wakifaidi mpira wa ikabu.
Daniel Sakari kwake Erick Kapaito, jaribu kuileta cross kwake Fabian Adeke, kataa. Hapa
Alikuwa na nafasi kubwa ya kuchagua uweke wapi, wakilala mabeki wa KCB. Usingizi wao umekuwa mzito kipindi cha kwanza na mpaka sasa bado wanawapa nafasi.
Erick Kapaito! Wow! Wow! Erick Kapaito utakuja uwe wewe. Moja kati ya mabao bora zaidi ndani ya Ligi Kuu Taifa la Kenya. Alicheza na kichwa kwake Lawrence kwa mara nyingine. Mama yangu, kama unataka mkopo peleka bao hili la Kapaito benki yoyote ile, Imani KCB wanakupa mkopo. Wonder goal.
Kasi ya wachezaji wenye kasi zaidi Stephen Etiang, Daniel Sakari na Lawrence Luvanda katika wing moja. Lawrence Luvanda alikuwa ameondoka na mpira, kakwatuliwa pale naye Stephen Etiang.
Tusker Youth unainuliwa mrefu, anakwenda chini, anagongana hapa, yupo chini Brian Olang, lakini Enoch Omari anasema ni tuta, licha ya kuwa wote wawili wako chini. Alikuwa ametafutwa Shafan Oyugi Siwa, ameondoka. Brian Olanga kamrukia, amewacha mpira kabisa, moja kwa moja inakuwa tuta.
Alikosa mpira Brian Olango Pinto.
Erick Kapaito!
Brian Olango kamchezea visivyo pale Shafan Siwa, utulivu mkubwa tu, tayari alikuwa amechagua ni wapi, hapa ni wapi aweke mpira ule. Erick Kapaito kama naenda kushoto pale pale alipoondoka.
Erikson Mulu Kivuva anamwandalia Derrick Otanga. Anakataa Bwire.
Brian Bwire akizidi tu kulinda clean sheet zake zile, akatoka na kumnyima nafasi Derrick Otanga.
John Njuguna cheza kwake Ibrahim Joshua. Njuguna! Mtandao ni wa 5G. Hamsa 5 5. Pasi nzuri ilianzia kwake Stewart, cheza kwake Joseph Njuguna, akamtafuta Shafan Oyugi Siwa, akamgusia kidogo tu, akampigia kule, cheza kwake Njuguna. Lakini wakati huo huo dakika 95 wakati wamekula magoli matano, ngoma imelala. Eric Omari, lakini wanasalimia na wenzao wa KCB. Kesho ni mchezo wa soka imetamatika kwa kasi ya 5G. Tusker FC goli 5, KCB nunge.